Mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena katika channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Toka ujio wa mitandao imekuwa ni nyenzo moja muhimu na rahisi kufikisha taarifa, kueleza hisia na saa nyingine za kujipatia kipato. Lakini katika siku za karibuni imekuwa ni njia moja ya ambayo imesababisha addiction katika jamii, kama kipindi cha miaka ya 70 cocaine ilivyoinyanyasa dunia. Steve, naomba tupitishe kwenye undani wa hili.
Kama ulivyozungumza kwamba kumekuwa na uraibu wa mitandao ya kijamii.
Yes.
Kwanza mitandao ya kijamii lengo lake la kwanza, kipindi ambacho waloanza kuitengeneza kina High Five, MySpace, lengo lao kubwa ilikuwa ni kuileta jamii pamoja, kwa sababu kwa MySpace lengo lao kubwa ilikuwa ni kuileta jamii pamoja, kwa sababu kwa wenzetu kama tunavyofahamu au siku hizi maisha yetu yalivyo, hatupati sana muda wa kukutana, kuzungumza kwa pamoja kama ilivyokuwa zamani, kutokana na aidha maendeleo ya kijamii, kiteknolojia. Unajua zamani wazee wetu kipindi hicho walikuwa jioni labda wanakutana, wanakaa, wanatengeneza moto, wanaanza kusimuliana hadithi. Kwa sasa hivi kama ufahamu, familia nyingi zina watoto wawili watatu, zaidi sana wakizidi watano. Kwa huo muda wa kukaa kwa pamoja unakuwa ni mdogo. Ndio sababu wakaamua wenzetu kutengeneza mtandao wa kijamii, kwa sababu ya wewe unaweza kukutana na mtu bila ya physically kukutana naye. Ndio ilikuwa sababu ya kwanza kabisa kutengeneza mitandao ya kijamii.
Okay.
Lakini kama unavyofahamu, kila kitu kinapotengenezwa kuna mwendelezo wa lile swala linavyozidi kutengenezwa. Inakuwa kuna watu wanajaribu kutengeneza kitu kipya ili kuendana na kasi ilivyo. Sasa kwa sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika kwa ajili ya kujipatia kipato kwa hawa ambao wana design au wanatengeneza hii mitandao ya kijamii. Na ndio maana kuna vitu wanavitengeneza ili kukufanya wewe uendelee kuwepo na kushiriki katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano kwa sasa hivi unajua mitandao ya kijamii ilivyotengenezwa, imetengenezwa kwenye mtiririko au algorithm ambayo itakufanya wewe uendelee kuwepo. Na hawa watu wanaotengeneza mitandao ya kijamii wanafanya utafiti kadri siku zinavyokwenda na kuendelea kuboresha hizo platform zao ambazo wanazitengeneza kwa ajili ya jamii kukutana. Unavyoona social media au mitandao ya kijamii imetengenezwa kwenye mitindo mitatu ambayo inakufanya wewe kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii uendelee kupenda kuwepo kwenye hiyo platform. Uendelee kutamani kuendelea kupata kitu kipya kwenye hizo platform. Ambacho kitu cha kwanza, kuna vitu vitatu ambavyo wanavilenga zaidi ambavyo vitakufanya wewe kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii uendelee kuwepo na wao wazidi kutengeneza fedha. Vitu hivyo vitatu, cha kwanza ni scrolling au ile kufuta. Unafuta simu yako. Siku hizi asilimia kubwa watu wanatumia simu janja. Kwa ile kufuta kwako ni kitu cha kwanza ambacho pia wanatizama. Kitu cha pili wanatizama kwenye notification, wameweka notification. Alafu kitu cha tatu wameweka upande wa comments. Hivi vitu havijawekwa kwa bahati mbaya. Ni vitu ambavyo walivifanyia utafiti kisaikolojia na kujua kwamba binadamu anavutiwa na vitu gani zaidi anapotumia mitandao ya kijamii. Sasa twende kwenye upande wa scrolling. Ni namna gani ambavyo scrolling inakufanya wewe uendelee kuwepo kwenye mtandao wa kijamii? Scrolling imetengenezwa kwenye algorithm ambayo haina mwisho pale unapoperuzi. Yaani unaendelea kufuta uso wa simu yako ili kuendelea kuona kitu gani kipya. Yaani scrolling maana yake unataka kudiscover something new, unataka kuona kitu gani kipya kinachoendelea au meme gani funny inayochekesha naweza nikaiona. Umeona? Na uzuri wa hizi algorithm, ile mara ya kwanza unavyoingia, kile utakachovutiwa nacho kwa mara ya kwanza yenyewe ina capture, inashika.
Maanake kadri unavyokuwa unaingia itazidi kukuletea, kama ni michezo basi itakupeleka kwenye peji za michezo. Kama ni mpenzi labda unapenda kuangalia peji ambazo zinahusiana na masuala ya teknolojia, itakuletea vitu vya teknolojia. Kwa hiyo utajikuta wewe muda mrefu unatumia kuangalia aidha ni video au ni picha ambazo utazidi kuziangalia bila mwisho bila mwisho, au unaweza ukaanza kuswipe, una swipe, una swipe. Yaani mradi ni kukufanya wewe uendelee kuwa na kiu ya kutizama, ya kutizama, ya kutizama. Utakuta muda mrefu sana wewe unautumia kwa ajili ya kuscroll. Na siku hizi wamedevelop, haishii tu kwenye end, kwa sababu ile page ni endless kwamba basi utaendelea kuscroll kuscroll kuscroll, hapana. Huku pembeni nakuletea ka notification kwamba kuna habari mpya juu. Kwa sababu ile sisi kama binadamu unapokiona kitu, maanake ile kiu yako inakuwa imeisha. Kwa maanake unazidi kutafuta kitu kingine kipya. Kwa hiyo unajikuta umekuwa mraibu, una scroll, una scroll, una scroll, mwisho wa siku unakuta muda mrefu umeutumia kwenye kuangalia mtandao wa kijamii. Inaweza ikakupunguzia hata wewe productivity yako. Umeona? Kwa hiyo ndo namna ambavyo scrolling wameitengeneza ili wewe uendelea kuwa na addiction kutumia hiyo platform. Lakini pia kitu kingine ambacho wamekiweka ni kwenye upande wa notifications. Mimi binafsi yangu kwenye simu yangu nime vitu vyote kwenye mitandao ya kijamii au yaani tuseme kwa kifupi notification nimezima kwenye application zote, kwa sababu notification maana yake ni kwamba inakufanya wewe kama mtumizi wa simu yako uwe ukisikia ile notification ime pop up kwenye simu yako, maanake kama inaku alert there is something new, whether it's good or it's bad. Inakuamsha kwamba kuna kitu kipya. Umeona, labda someone likes your post. Umeona, maana kama mtu ame likes your post, maanake uta feel validated kwamba I'm approved, lakini kama mtu atakuwa ame comments, maanake inaonyesha kwamba someone engaged with, umeona. Alafu na vitu vinginevyo ambavyo inaweza ikamaanisha through notification. Kwa hiyo notification inafanya kuna kitu kinaitwa fear of missing out. Umeona kwamba yani sitakiwi nikose hicho kitu, maybe it's something, kitu labda ni habari mpya, inaweza ikawa ni habari ambayo inahitaji uharaka. Umeona? Kwa hiyo kupitia social media wakaweka kitu kinaitwa notification. Sio kwa bahati mbaya, ni kukufanya kila muda urudi, na ndio maana baada ya notification kuingia kwenye simu yako hautachukua dakika 2 kwenda kuiangalia, ni instant utafungua simu yako, hata kama ulikuwa unafanya kitu gani cha msingi, hata kama ulikuwa kwenye kikao muhimu labda kuhusu labda maendeleo au jambo fulani, au hata kanisani. Siku hizi umeona kwenye makanisa mengi ukienda au misikiti mingi ukienda, kabla ya kuanza kuswali au kusali, mara nyingi huwa wanasema zima simu yako, kwa sababu kwa ile notification, kwa ule mlio unaokuja kwenye simu yako, maanake utakutoa kwenye kusikiliza kile ambacho kinahubiriwa au kina mawaidha yanayotolewa, utaenda kuanza kuhangaika kipi kipya, yani kuna kitu kipya gani, yani nimetumiwa message ya hela, ni aidha labda kuna mtu kapenda, au nimejibiwa message ambayo nilikuwa naisubiria kwa muda, au nimepata kazi. Unajua, kwa mfano sasa hivi wewe umeomba kazi alafu ukaanza kusikia notification, unaweza ukahisi labda ni email umejibiwa kwamba umepata kazi. Kwa hiyo kuna namna wameweka hii notification, lengo kubwa ni wewe yaani kila muda wa kurudisha. Na hizi notification sio kwamba tu wameziweka kwamba wana time zao, wakiona kuna muda fulani umekaa muda mrefu, labda kuna platform fulani ulikuwa unatumia hujaingia, wao wenyewe wanakutumia message, labda kuna mtu fulani kapost kitu fulani, kuna page fulani, na ni kuhusiana na vile vitu ambavyo unavipenda au ni kuhusiana na wale watu unaowapenda. Kwa hiyo automatic ukifungua simu yako ukakuta notification labda fulani kapost, utakuwa na ile kiu, ni kitu gani kipya huyu enda ikawa amekipost. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo anafanya wewe uwe engaged. Lakini pia kitu kingine ndo kama nilivyosema ni comments. Kwa kupitia comments maana yake unakuwa labda umeandika hisia zako au umeposti picha yako au umefanya kazi yako umeituma mule. Kwa kupitia sasa comments maana yake wewe binafsi yako utaanza kuona reaction ya watu kwenye kile ulichokieleza, utaanza kuona hisia za watu kwenye kile ulichokieleza. Sasa kama utapata positive comments, Maana yake itakufanya wewe kesho yake tena urudie na kutengeneza kitu ambacho kitawavutia watu. Maana yake kama ni kitu ambacho kimewavutia watu, utatumia kila baada ya dakika 5 utakuwa unaenda kuchungulia comment gani tena imetolewa, comment gani tena imetolewa. Lengo sio kwamba ni ile picha uliopost au ile moment ulioshare, hapana. Lengo ni uko addicted. Yani ile comments zinakufanya urudi, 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 urudi. Lakini sio kwamba unaenda kuangalia kina effect gani kwa wale watu, kimewasaidia kwa kiasi gani wale watu. Ndio maana siku hizi tumefika mbali sana kwa sababu ya comments, kwa sababu ya likes. Watu wamekengeuka na kugeuka maadili yetu. Kuna baadhi ya mitandao ya kijamii imeruhusu watu wanatuma picha za ambazo ni sawasawa na watu wako uchi, au wanatuma maudhui ya watu wakielezea habari za ngono. Na kama unavyofahamu, binadamu tunapenda sana vitu ambavyo ni negative. Yaani vitu ambavyo vimezuiwa ndio vitu ambavyo sisi tunavipenda, vitu ambavyo hatuvioni kwa muda mrefu, vitu ambavyo havioni, vitu ambavyo vinaleta kiu ndio mara nyingi tumekuwa tukivipenda. Kwa mfano saa hizi ukizunguka mitandao mingi ya kijamii utakuta watu wanachohubiri ni habari mbaya. Huwezi kukuta labda mtu anaeleza habari nzuri amefanikiwa, watu wakayapokea vizuri. Mtu akieleza habari zake labda amefanikiwa kuhusu labda kitu fulani, watu tutaanza kuona wanavyomtukana lakini mtu atakapotuma kitu ambacho kinamdhalilisha au kinaonyesha ubaya wake, utaona watu wanavyokipa kipaumbele na kukisupport. Tumekuwa siku hizi tukiangalia sana, kwa mfano zinapovuja video za ngono, utakuta magrupu ya watu wanahangaika, yani wanahangaika kupata hicho ambacho wanataka kukiona.
Yaani wamekuwa active,
Watu hawalali, yani jamani, hamjapata hiyo kwenye magrupu ya baadhi ya mitandao ya kijamii. Hem, tuma, yani unaona namna gani ambavyo social media imekuwa ikitu. Sasa through comments mtu ndo hicho ambacho anaweza akapost. Na siku hizi watu wameshagundua, mfano kuna mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Siku hizi watu wamekuwa wakipost sana maudhui yanayohusiana na ngono, kwa sababu wanajua ndicho kitu atapata kwenda zaidi haraka haraka, atapata comment nyingi. Maanake akipata comment nyingi, maanake itamuonyesha kule kwenye ule mtandao hii ni mtu ambaye iko engaged, whether haijalishi maudhui ambayo anayapost. Na bahati nzuri hawa wanaomiliki hizi platform ya majukwaa hawajali sana kuhusiana na athari ya hichi ambacho kinaenda kutokea. Wanachojali wao ni kwa namna gani wanaweza kutengeneza fedha zaidi na zaidi, na sio madhara yanayotokea. Lakini pia kwenda mbele zaidi, walifanya pia utafiti hawa watu wenye hii mitandao ya kijamii, wakagundua kwamba katika rangi mojawapo duniani ambayo inavuta hisia ni rangi nyekundu. Na ndio maana kwenye likes wametumia rangi nyekundu. Maana rangi nyekundu inamaanisha hatari, danger. Ndio maana unaona gari likibeba mzigo weza mpana zaidi kuliko barabara, wanaweka vitambaa vyekundu. Wanaweka vitambaa vyekundu kwa sababu ya ku-alert kutoka huko na kutoka kwamba kuna hatari kwenye hichi kinachokuja. Lakini pili, inaonyesha excitement, inaonyesha mtu, kumfurahisha mtu. Kwa ukiona rangi nyekundu kama ni moments ya kufurahisha, ukiona rangi nyekundu unafurahi zaidi. Umeona? Lakini pia kitu kingine, rangi nyekundu inaonyesha hicho kitu ni important. Ni kitu cha muhimu. Umeona? Kwa maana yake ukichunguza kwa mfano kuanzia mwaka 2015, mtandao wa X walikuwa yani wao likes yao ilikuwa inaonyesha rangi ya grey. Lakini wakaiondoa wakaweka rangi nyekundu. Sababu rangi nyekundu ina stimulate hormone ambayo inaitwa dopamine. Dopamine ni hormone ambayo inakusababisha wewe ufeel ile joy, ufeel happiness. Dopamine ndo, na ndo maana kwenye mtandao wa kijamii ukiingia ukikipenda kitu, maana yake utarudi, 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 kwa sababu dopamine inakusababisha wewe upende kurudia rudia kitu ambacho kinakufurahisha. Kwa hiyo walivyo design likes, maana yake walijua ni kitu gani ambacho anakifanya, kwa sababu likes pia inaonyesha inaonyesha love, inaonyesha upendo.
Verification.
Yes, verification, validation. Umeona? Kwa mtu anajisikia Kuposti na kuposti, kwa sababu anapopata ile validation, maana yake inampa raha, inampa hisia za furaha. Na ndio maana ndio kama nilivyosema, watu wako tayari kuposti yuko mtupu au akaposti matusi au akamdhalilisha mtu ili mradi apate engagement, apate ile likes. Likes maana yake akiona ile rangi nyekundu ana feel validation, ana feel verification, ana feel na yeye ni mtu katika watu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini na hii mitandao ya kijamii. Ni vizuri sana kutizama kwa undani mitandao ya kijamii. Vitu vingi sana vilivyo kwenye mitandao ya kijamii vimetengenezwa kwa sababu maalum, lakini hawawezi kukwambia na hawawezi kukujali kwa sababu wanachojali wao ni kwa namna gani watapo kwenye ile list ya Forbes kwamba huyu ni tajiri namba 1, namba 2, namba 3. Na ndio maana sasa hivi tajiri namba 1 Elon Musk amenunua X. Unajua zamani ilikuwa inaitwa Twitter, ambapo sasa hivi ni X. Alinunua kwa nini? Kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia sana. Ni katika mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo unaweza ukaeneza propaganda vile vile unavyoona ni sawa. Kwa design hiyo nafikiria mpenzi mtazamaji atakuwa ameelewa kwa kina kwamba ni kwa namna gani kumetokea na uraibu kwa siku za karibuni, namna gani wanatufanya sisi tuwe na uraibu, addiction, tuwe na addiction, tutamani kuwa kwenye hizo social media and more and more and more kuliko kufanya vitu vingine ambavyo vitatusaidia sisi kwenda mbele kama dunia.
Okay. Haya, swali nyingine, athari hasi za matumizi ya mitandao ya kijamii ni kama?
Athari hasi za mitandao ya kijamii zipo kadhaa ambayo kwa sasa hivi kuna athari hasi za kiakili. Tafiti zinaonyesha kwamba kadri mtu anavyozidi kutumia social media inaongeza kiwango chake cha wasiwasi, mfadhaiko na kupoteza uwezo wa kushirikiana katika jamii. Kama nilivyosema, social media imetengenezwa kukupa kile unachokitaka. Kwa hiyo unapoingia kwenye social media ukakutana labda na post yanaelezea kitu ambacho kitaleta wasiwasi. Kwa mfano watu labda unakumbuka zamani kulikuwa na message zile, unaingia labda Facebook, unakutana na message upande mmoja imepostiwa mtu mfano ambaye anamaanisha kama Mungu, lakini upande mwingine wameposti mtu ambaye ana muonekano kama wa shetani. Wanasema usipopenda picha hii utalaaniwa miaka 1000. Sasa mtu just fikiria sasa mtu labda hakulike ile picha au hakucomment kwenye ile picha.
Kisaikolojia
Alafu baada ya sekunde kadhaa akapata labda ajali ya gari. Maana yake ataanza kutengeneza wasiwasi kwamba inawezekana mimi kutokulike ile picha imepelekea mimi kupata haya madhara. Umeona? Lakini kumbe si kweli kwamba yeye kutokulike ile picha imepelekea yale madhara, sababu ni mtu tu kama wewe ametengeneza content, sio Mungu. Mungu hayupo na hawezi kuja, hayupo kwenye social media aje atype kwenye social media. Hapana, Mungu alishazungumza kupitia manabii na mitume wake. Kwa hiyo hana haja ya kuja kwenye social media tu kuanza kuzungumza. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo inaweza ikatengeneza wasiwasi, lakini pia mtu anaweza akatumia hizo taarifa kutengeneza wasiwasi kwa watu. Anaweza akasema labda kuna ugonjwa umeibuka. Umeona? Kwa hiyo tayari ikaanza kupeleka wasiwasi kwenye baadhi ya watu au kwenye jamii ambayo ipo. Lakini pia anaweza kaleta depression, mfadhaiko. Unapoingia kwenye social media ukaanza kuona, unaanza kufanya comparison, unaanza kufanya mlinganyo wa kile unachokiona na kile ulichokuwa nacho. Mimi huwa napenda sana kusema social media ni kizazi, watu ambao kwenye social media ni kizazi ambacho Ni sad generation with happy pictures.
Yeah.
Yani tunaposti au tunatuma vile vitu ambavyo ni vizuri, wakati mi nateseka nahangaika, au kwa nini watu hawaposti picha akiwa ametoka kuamka? Anaposti picha ashajiremba au ashajitengeneza vizuri, amekaa vizuri, lakini hawezi kuposti akiwa na shida. Lakini unakuta kwa mfano kuna harusi, watu wanaposti harusi za gharama. Kwa utakuta watu wanaanza kuanza kufikiria, "Ah, mi harusi yangu ilikuwa ni ndogo tu," kwa anaanza kupata mfadhaiko. Ile comparison baina ya yeye anachokifanya au maisha aliyokuwa nayo ya maisha mtu ana kwenye social media siku hizi kuna watu wanajiita ma-influencer, anashika kibunda cha hela. Sasa ukikaa ukajiuliza, "Ah, mimi mbona hata shilingi 10,000 inanisumbua kuipata, lakini mwenzangu anapata kiasi kikubwa cha fedha, anaonyesha kiasi kikubwa cha fedha." Umeona? Kwa umeona madhara yanaleta mfadhaiko wa kiakili. Lakini pia unaweza ukaanza kwa zamani ilikuwa watu wadada anaridhika na shape aliokuwa nayo, lakini sasa siku hizi kwa sababu ya ujio wa social media unaanza kuona watu wengine duniani walichokuwa nacho, lakini inaenda mbali zaidi, watu wanaanza kutuma hata picha wakiwa wameenda kufanya surgery, upasuaji wa kuongeza makalio. Siku hizi Mloganzila tu hapo wanafanya. Kwa unaona watu wanaanza kuhangaika, anaanza kujiona mimi sifai, lakini kumbe wewe ulivyotengenezwa, kuna mtu anavutiwa na wewe ulivyo. Sio wote wanaopenda hicho ambacho watu wanakionyesha. Kwa utakuta watu wanaingia kwenye hali ya mfadhaiko, au kama ni kijana hajapata kazi, anaanza kuona wenzake wana kazi, wanaposti wako maofisini, inaleta mfadhaiko kiasi fulani kwake. Kwa hiyo inaleta matatizo ya kiakili. Lakini changamoto nyingine au effect au athari hasi nyingine ni matumizi yaliyopitiliza na kuwa na uraibu. Yani kwa sababu ya ile engagement, yani social media ilikuwa designed, ilikuwa designed yani wewe kuwa engaged, yani kuendelea kutamani kuona. Algorithm inakupa wewe endless scrolling, unazidi kutafuta, unazidi kuswipe, unazidi kadri unavyofuta ndivyo kadri unavyoona kitu kipya. Kwa hiyo ina maana unazidi kupenda kutumia kutumia kutumia, na kwa sababu inakupa vile vitu ambavyo unavipenda, unajikuta wewe umetumbukia umetumbukia umetumbukia, na mwisho wa siku unashindwa kutoka. Ndio maana siku hizi utakuta watu labda wanafanya kazi, hamalizi dakika 5 ameshika simu yake, hamalizi dakika 10 ameshika. Kwa nini? Kwa sababu tayari imeshakuwa tabia yake, tayari imeshaharibu ule mtiririko wake wa kimaisha.
Addiction.
Hawezi kuishi bila kukiona kile kitu. Unajua maana ya uraibu ni ile hali ya mtu kutumbukia zaidi kwenye kitu na anashindwa kukicontrol, anashindwa kuwa na mamlaka nacho. Kwa hiyo ndio social media kwa sasa hivi ilivyo, inapelekea watu wanakuwa kwa sababu ya the way ilivyotengenezwa, mtu akiona likes anakuwa engaged, anapenda, atazidi kuposti na anajua kabisa nikiposti hichi basi mimi nitazidi kuwa engaged.
Utakuwa
Ehe. Kwa ni overuse and the addictions. Lakini pia kitu kingine kuna misinformations and polarization. Maanake taarifa ambazo si sawa, lakini pia na ubaguzi. Siku hizi kwenye mitandao ya kijamii na maendeleo ya artificial akili mnemba au artificial intelligence, imekuwa ni rahisi sana watu kutengeneza taarifa ambazo ni za uongo na wamekuwa zikisambaa kwa haraka sana. Na taarifa ambazo ni mbaya kama unavyofahamu ndizo taarifa watu wanazozipenda. Mtu anaweza akaamka asubuhi akaamua atengeneze taarifa kuhusu ajali ya basi, kwa sababu maendeleo ya teknolojia inaruhusu kutengeneza kitu kama hicho, maanake itatengeneza taharuki kwenye jamii, itatengeneza hisia hasi kwenye jamii. Just imagine, au unaamka wewe asubuhi unaona ndugu yako ametengenezewa taarifa ya kifo. Tumesikia watu maarufu hata Goodluck Gozbert hivi karibuni alikuwa analalamika amezushiwa taarifa za kifo. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu ya watu wanapenda likes, watu wanapenda comments, watu wanapenda engagement, watu wanapenda umaarufu. Umaarufu umetokana na nini? Na uraibu wa kutumia social media. Kwa kupitia social media au mitandao ya kijamii kuna hatari kubwa sana ya kupeleka taarifa ambazo ni mbaya kwenye jamii. Na serikali imekuwa ikijaribu mara kwa mara kuchukua baadhi ya hatua ili kudhibiti hii hali, japokuwa imekuwa ni ngumu kwa sababu kadri siku zinavyoenda ndivyo mitandao ya kijamii inavyotokea mingi na ndivyo watu wanavyodevelop namna ya kuwasiliana. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana kudhibiti. Umeona? Kwa hiyo through mitandao ya kijamii kuna hatari kubwa sana ya kutengeneza fake news, kutengeneza taarifa za uongo, kutoa maarifa ambayo sio halisi na ikapelekea mtizamo hasi kwenye jamii. Lakini kwa namna gani pia mitandao ya kijamii inaweza ikaleta ubaguzi? Mtu anaweza akatengeneza video au kiongozi anaweza akatoa hotuba au kiongozi wa kidini anaweza akatoa mawaidha au akatoa mahubiri kuhusu kitu fulani. Sasa kwa sababu ya mtu anataka aitumie ile yeye kwenda mbali zaidi au kufahamika zaidi au kupata engagement zaidi, anakata kasehemu ka ile video au ile taarifa, alafu anakatuma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa
Anaweka anachokitaka yeye.
Kwa mtu akija kuiona, kwa sababu inagusa hisia zake, anaweza asifikirie mbali zaidi, akaichukua kama ilivyo bila ya kutafuta, je, hili swala lina ukweli? Hili swala lina mahusiano gani na hicho alichokizungumza? Je, ni kweli alichokizungumza ni hichi tu? Umeona? Kwa hiyo ikatengeneza ubaguzi, watu wakaanza kuchukia, watu wakaanza kuona watu wa jamii fulani hawafai au watu wa dini fulani wanaichukia dini fulani. Lakini kumbe si kweli, yule mtu alichokizungumza alizungumza kitu ambacho alikifafanua mbeleni zaidi na kikaacha kutoa taharuki. Kuna hata viongozi wa siasa siku hizi anaweza akazungumza kitu tu kwa uzuri, watu wakakata wakaunganisha, alafu akapost kwenye mitandao ya kijamii. Na uzuri wa mitandao ya kijamii inakuruhusu kuposti video hata ya sekunde kadhaa, ili mradi wewe uone. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inaweza ikaleta ubaguzi, ikaleta ugomvi. Umeona? Au kuna taarifa fulani za jamii fulani hazitakiwi, kuna mitandao imezuia hizi zisiwe posted. Umeona? Kwa mfano tumekuwa tukishuhudia labda mtandao wa X umekuwa ukieneza labda propaganda sana kuhusu vita zamani, kipindi cha nyuma kabla hajaingia Rais Donald Trump. Ilikuwa ikieneza taarifa mbaya sana kuhusu nchi ya Russia, lakini ilikuwa haielezi upande wa pili wa Russia, ilikuwa imezuia. Umeona? Kwa kuna namna hii mitandao ya kijamii inaweza ikaanza kuleta ubaguzi, ikaanza kuchochea chuki baina ya mtu na mtu, baina ya jamii na jamii, nchi na nchi. Umeona? Lakini pia kitu kingine ambacho kinatokea, athari hasi ambazo zipo ni unyanyasaji na usumbufu kwenye mitandao ya kijamii. Mtu kupitia mitandao ya kijamii anaweza akakunyanyasa kutokana na kile ambacho umekishare au kutokana na kile ambacho umekipost. Wanaita cyber bullying. Yani watu wanaathirika sana na hichi kitu. Watu wanaathirika sana na haya mambo. Umeona hivi karibuni kuna baadhi ya video ambazo zilikuwa zikisemekana ni za moja wa afisa wa juu sana katika nchi ya Equatorial Guinea. Video ambazo ni za picha chafu zilitumika kwa ajili ya kubuli yule bwana, kwa ajili ya kumfadhaisha yule mtu. Kwa hiyo unaona kama sasa yule bwana angekuwa labda kichwani kwake hayuko sawa, angeweza hata akajitoa uhai wake kutokana na ile bullying anayofanyiwa. Unaweza ukaposti picha yako nzuri au video yako nzuri tu kwenye mtandao wa kijamii ukiwa unataka kuhamasisha kuhusu kitu fulani, lakini watu wanaweza wakaigeuza kuifanya iwe meme na wewe ukaanza kujisikia vibaya. Kwa mfano labda mtu ameposti kuhusu, umeona siku hizi ma MC, tena siku hizi ma MC wamekuwa na hiyo tabia sana, washereheshaji wa sherehe, anamchukua mtu bila ya kujijua, anamweka kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku yule mtu anaanza Kuwa harassed kwenye mitandao ya kijamii, anaanza kuwa anafanyiwa unyanyasaji kwenye mitandao ya kijamii. Anaweza akafanyiwa unyanyasaji labda kutokana na alivyokuwa akicheza. Mwingine anaweza kuwa labda alikuwa amekunywa, kwa maana yake akili yake haiko sawa, kwa vile ikamsababisha yule mtu akapata mfadhaiko. Umeona? Kwa kupitia mitandao ya kijamii kuna unyanyasaji mkubwa sana unafanyika. Kuna unyanyasaji ambao unapelekea hata muda mwingine, kwa sababu kuna matukio mengi sana ya watu kujiua kutokana na unyanyasaji wa huu ambao unafanyika. Kuna tukio moja, sikumbuki jina la yule dada, aliwahi kujiua kwenye Twitter. Aliposti kuhusu, ilikuwa picha yake. Sasa watu wakaanza kuitroll ile picha, watu wakaanza kuitengeneza negative side, ikapelekea mpaka yule dada akajitoa uhai. Umeona? Kwa hii kitu cyberbullying imekuwa ndio tatizo kubwa sana kwenye jamii, na hasa kwenye vijana wadogo ambao wanakuwa hawawezi kuhimili haya maneno, hawawezi kuyabeba haya maneno. Umeona? Unaweza ukaposti picha, na ndio maana wazazi na washauri pia wasipende sana kuposti picha za watoto wao wadogo, kwa sababu huwezi kujua yule mtoto akasemwa kivipi, alafu akaja akaona yale mambo aliyosemwa na akiwa mkubwa yakamfadhaisha kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa wazazi pia kuwalinda watoto wao. Si vizuri sana kuexpose sura au video za watoto wenu kwenye mitandao ya kijamii, maana ina madhara. Itapelekea watoto wetu baadaye wakija kuwa wakubwa wajisikie vibaya. Anaweza akaanza kuona zile comment kwamba akajihisi ni mbaya, akajihisi hafai, ikapelekea yeye kudhurika kutokana na watu wanachokizungumza kupitia mitandao ya kijamii. Kitu kingine ambacho madhara au athari nyingine ambayo inatokana na mitandao ya kijamii ni kwenye upande wa ina reduce productivity, uzalishaji. Kwa wanafunzi au wataaluma ambao wanajihusisha zaidi na mitandao ya kijamii, inashusha sana uzalishaji wao. Inashusha sana uwezo wao darasani. Kwa sababu mtu kutumia mitandao ya kijamii kuna kudistract kwenye kazi yako. Badala ya kufocus wewe na kile unachokifanya, unashindwa kufocus na kile unachokifanya. Mwisho wa siku unajikuta wewe una focus na masuala ya mitandao ya kijamii. Unaweza ukaona taarifa ambayo ikakufanya wewe ukashindwa kuendelea kufanya kazi. Unaweza ukaingia kwenye mtandao wa kijamii ukaanza kuona mtu ambaye unamfahamu amefariki, ikakufanya badala ya wewe kuwekeza nguvu zako na akili kwenye ile kazi ukaanza kufikiria kuhusu yule mtu. Na ndio maana kwenye kufanya kazi kwenye taasisi ambazo zimeendelea au kwenye taasisi za nje, mara nyingi ukifika mlangoni wanawachukulia ni simu zenu, kwa sababu wanataka uwe na concentration na kile unachokifanya, wanataka uwe na umakini na kile unachokifanya. Hebu fikiria sasa hivi labda sisi tunavyoongea hapa, alafu mimi niwe na simu,
Inakuwa sio vizuri.
Umeona? Mwisho wa siku hata ukiniuliza swali au nikiwa naelezea kitu, nitaacha kueleza kile ambacho ni halisi kwa sababu sina umakinifu na wewe.
Concentration.
Siko makini na kile unachoniambia. Inaondoa umakini. Kwa sasa, kwa sababu mtu anakuwa mraibu wa social media, mwisho wa siku ndani ya muda mdogo anafanya kazi dakika 2, dakika 2 kwenye simu, dakika 2, dakika 2 kwenye simu, dakika 2, dakika 2 kwenye simu. Kwa hiyo inaharibu ule mtiririko wake wa kazi, inaondoa ule ufanisi wake wa kutenda kazi. Kwa hiyo ni muhimu kwa mtu kuangalia aina hii ya utumiaji wa simu. Kwa wanafunzi, siku hizi wanafunzi wengi wanaoenda shule darasani, kwa mfano vyuoni, wanafunzi wanaruhusiwa kuingia na simu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwalimu au lecturer anaweza akawa anafundisha pale mbele, mwanafunzi asiwe anamsikiliza, akawa anaperuzi kwenye mtandao wa kijamii. Maana yake kile kinachoelezwa ambacho ndo anabidi akisikie alafu aende akakifanyie kazi, anakuwa hakisikilizi. Kwa anapotoka pale amesikia vitu nusu nusu, na hata anapokuja mtaani au kwenye jamii anafanya vitu kwa nusu nusu. Kwa sababu nini? Alisikia nusu nusu, akapractice nusu nusu, na aendelea kufanya nusu nusu, anaharibu kazi yake. Umeona? Lakini pia ujio wa hii mitandao ya kijamii umepunguza mwingiliano wa uso kwa uso kwa mtu mmoja na mtu mwingine.
Sasa hivi watu wengi wanapendelea sana kuwasiliana kupitia mitandao ya kijamii kuliko kuonana moja kwa moja, kuliko kuonana physically, kuliko kumuona mtu moja kwa moja. Na siku zote kuwasiliana kupitia mitandao ya kijamii hakukupi feedback, mrejesho halisi.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaweza kawa anakujibu kupitia mtandao wa kijamii kwamba anafanya kazi, kumbe amelala.
Ni kweli.
Anaweza akakwambia nashughulikia swala lako, kumbe hata hajaanza kulishughulikia. Umeona? Ehe. Kwa hiyo kuna umuhimu wa watu kuwa wanawasiliana uso kwa uso. Vitu ambavyo hasa vile vitu ambavyo ni vya muhimu, hasa vile vitu ambavyo ni vya msingi, kwa sababu kupitia unapoongea na mtu moja kwa moja unaweza kaanza, mtu anaweza akakwambia sasa hivi labda mimi siku hizi sisi binadamu hasa sisi wa Tanzania tumekuwa na mtindo labda mtu anaweza akakuuliza kwenye message, vipi, kwema? Unamwambia kwema, lakini kumbe kichwani hauko kwema, una depression, una msongo wa mawazo, labda usiku hujala. Lakini kupitia social media unaanza kuonyesha kwamba mimi niko vizuri, sina shida, unamjibu sina shida nini, lakini kumbe ungekutana na yule mtu kwa uso kwa uso, unaweza ukaanza kuona mbona huyu mtu hayuko sawa. Unajua, kupitia uso wa mtu ni rahisi kuona mtu anapitia maisha gani. Anaweza ukajua labda amechoka, ana stress, yuko ana raha. Ndio maana ya face to face, na ndio maana siku hizi wadada siku hizi wanautani, wanakwambia wanaume siku hizi hawajui kutongoza. Yaani kumwambia uso kwa uso tukutane tu, sasa nishawishi, hawezi. Kwa nini? Unajua, kwa sababu ya ujio wa social media. Social media imepelekea watu wasiwe na hizo social skills, wasiwe wanaweza kuwa na mwingiliano wa kuwasiliana moja kwa moja. Utakuta, ndio maana utakuta mtu wanaitwa keyboard warriors. Utakuta mtu akiandika kwenye social media unasema yes, huyu mtu, lakini ukimpeleka kwenye jukwaa akazungumze kile alichokiandika hawezi.
Inakuwa ngumu.
Kwa sababu ya nini? Hana confidence, hajawahi kuface hadhira. Umeona? Kwa hiyo yeye ni mjanja tu akiwa anazungumza na watu kwenye social media, lakini ukienda kwa yeye kuzungumza na watu moja kwa moja inampa wakati mgumu.
Changamoto.
Kwa hiyo ina reduce social skills, uwezo wa wewe kucommunicate effectively na mtu, kwa sababu unategemea mitandao ya kijamii ndio ifikishe hisia zako. Zamani ilikuwa watu labda wakiwa kwenye mahusiano, mtu akimpenda mtu anachukua maua anampelekea. Siku hizi maua yapo kwenye social media, mtu anatapu pale anakutumia hata nani. Lakini kwa nini? Lakini inapunguza hata ule ukaribu umoja, inapunguza hata familia. Siku hizi familia hazipati muda wa kuzungumza. Mzazi anatoka kazini au kwenye biashara, anafika nyumbani, yuko kwenye social media, na social media zaidi ya 10.
Uko na simu.
Yani kuangalia hichi, kuangalia kile, hajui mtoto ana tabia zipi, amekuwa sasa. Anapokuwa mtoto amekuwa mkubwa, mzazi anasema sijui ametoa wapi tabia, lakini kumbe tabia wewe hukuziona wakati anazifanya, umemwachia dada wa kazi ndio ashughulike naye. Kwa hiyo social media inakupunguzia wewe kuwa na interaction even hata na family members wako, even hata na watoto wako binafsi. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu pia kuangalia hili tatizo. Ni muhimu sisi kama binadamu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukawa na mwingiliano wa moja kwa moja bila ya kutegemea mitandao ya kijamii. Kitu kingine ambacho na ni hatari sana kwenye social media ni swala la faragha. Hichi ni kitu ambacho ni cha kutizama sana kwa umakini. Hichi kitu kina athari hasi kuliko kupitiliza. Naongea kwa msisitizo hivi kwa sababu watu wengi sana wameumia kupitia hii hali, wameumizwa kupitia mitandao ya kijamii. Unapoingia kwenye mitandao ya kijamii, hawa watu waliotengeneza mitandao ya kijamii kuna baadhi ya taarifa zako binafsi wanazitaka. Kwanza, majina yako yote, maana yake wanapata identification yako.
Wanaweza kukwambia ni kwa ajili ya watu ili mfahamiane wakujue, lakini kwa upande mwingine wanachukua taarifa yako, jina lako kamili, sehemu unapoishi, nyumba unayoishi, namba yako ya simu, email yako, picha yako, wanakwambia uweke. Maana yake ni rahisi mtu kukupata akikutaka. Maana yake ni rahisi mtu kutumia taarifa zako wewe kukuumiza. Na bahati mbaya au nzuri, hizi taarifa zinaweza zikatumika kumuumiza mtu. Kwa mfano, wewe labda ni mpinzani wa serikali. Maana yake kupitia mtandao wa kijamii watu wanaweza wakapata wajihi wako, wakapata jina lako halisi unapopatikana mta. Kwa hiyo ni rahisi wewe kukamata. Au labda kimataifa huko, labda umepingana na maslahi ya nchi fulani, wakajua kabisa huyu mtu anapatikana sehemu fulani, ni rahisi wewe kukupata na kukuumiza. Lakini pia taarifa hizi zako binafsi, ukiachana na hayo madhara niliyotaja, anaweza akatumia mtu mwingine kujiwasilisha kama wewe na akapata kile ambacho. Mara ngapi tumesikia mawaziri wa serikali watu wanakamatwa kwa ajili ya kutumia majina ya mawaziri wa serikali, kwa sababu wanajua majina yao kupitia labda social media zao, wanajua wasifu wao kupitia, sababu pale mtu anaandika mimi labda tuseme waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba, amechukua jina lake, anapatikana ni Singida, wizara fulani, ana PhD. Kwa mtu taarifa zako zote anazichukua. Kwa hata akitengeneza naye page yake anaandika vile vile umeandika, anaongeza labda tuka hyphen. Kwa mimi naweza nikatumia hizo taarifa zako binafsi kwanza kutapelia watu, kwanza kuwatafuta watu na kuambia bana, mimi labda nina shida, naomba nitumie fedha kupitia nimetumia wasifu wako. Umeona? Kwa swala la privacy ni swala la msingi sana, kwa sababu pia privacy inahusisha kuweka password, kuweka nywila. Siku hizi watu wanasema unaweka password kwenye simu yako unamnyima nini mpenzi wako? Lakini kwa kawaida password ni ya mtu binafsi, sio ya familia, kwa sababu unaweza wewe ukajikuta umegombana na mke wako au mume wako au mpenzi wako, akachukua ile simu yako akaposti mambo mabaya, kwa sababu anajua password zako. Maana yake wewe kwenye jamii ukaanza kuonekana ni mtu wa ajabu. Umeona? Ehe. Na mara nyingi tumeshuhudia dada wengi wanakuwa hawaanga hili swala. Alikuwa na mahusiano na mtu, imefika sehemu labda ameona haya mahusiano siwezi kuendelea nayo kwa sababu alishakuja video za faragha, mtu amechukua zile video amepost, au amechukua akaunti ya yule mtu kwa sababu anajua password yake amepost, au amehack amepost. Kwa hiyo mwisho wa siku imekuwa ni sehemu ambayo ina madhara, ni sehemu ambayo inabidi mtu awe nayo makini, hasa kwenye privacy, utoaji wako wa taarifa. Hakikisha hizi taarifa unazotoa haziwezi kuja kukudhuru baadaye, haziwezi kuja kukugeukia baadaye.
Okay.
Sawa. Lakini pia kuna mifano athari sasa, athari zake zina mifano gani sasa, zilipelekea nini? Naweza nikatoa mifano kadhaa. 2017 huko Uingereza kuna tukio lilitokea la mtoto wa kike wa miaka 14 ambaye anaitwa Molly Russell. Alijitoa uhai. Alijitoa uhai kwa sababu alikuwa ni mtumiaji mzuri wa Instagram, na kule Instagram video alizokuwa anaziangalia ni video ambazo zinahusiana na kujiumiza, lakini pia kujitoa uhai, suicide. Na katika zile peji ambazo alikuwa anazitembelea zilikuwa zinaelezea kwamba hayo matukio ni matukio ya kawaida na wala hayana shida. Wakawa ni kama wana legalize kwamba ni kitu cha kawaida. Sasa kutokana na umri wa yule mtoto, kutokana na level yake ya kuelewa mambo, akashindwa kutafsiri vizuri maana ya ile anachokisikia au anachokiona. Kwa hiyo akahisi labda ni kitu kizuri.
Kwa hiyo ikapelekea yule mtoto akajitoa uhai, akajinyonga. Kwa sababu ya nini? Kile ambacho alichukua anakiona. Na hii wazazi wake walikuja wakaielezea, na wazazi wa huyu mtoto walipaza sana sauti kwa mtandao wa Instagram wazuie zile algorithm ambazo zinampelekea mtu aweze kuona kitu kile kile kwa muda, lakini japo haijafanyiwa kazi bado. Siku hizi ukienda kwenye search bar kule utakuta bado kuna video. Kwa hiyo unapofungua itakuletea video za design hiyo hiyo. Umeona eh? Kwa hiyo ilipelekea kifo cha huyu mtoto anaitwa Molly Russell. Umeona eh? Kwa mtoto wa watu alijitoa uhai, lakini kutokana na nini? Kutokana na ile addiction ya kuangalia video ambazo zinapelekea mtu akawa na hisia fulani kuhusu kitu fulani. Tukio jingine ambalo lilitokea 2006, wakati ndo mitandao ya kijamii inaanza, watu wanajitafuta sasa, watu wanaangalia namna gani ya kuidevelop hii. Kuna mtandao ulikuwa unaitwa MySpace at that time. Saizi sikumbuki sana kama watu wanautumia, sijausikia sikia sana. Huyu mtoto anaitwa Morgan Meyer. Huyu mtoto alikuwa anasoma moja ya shule pale Marekani, Missouri. Kuna mtaa unaitwa Missouri. Alikuwa anasoma pale, alikuwa anasoma primary. Shuleni wenzake kwa sababu alikuwa ana mwili mkubwa, wenzake walikuwa wanamcheka kutokana na mwili wake, lakini pia tokea anakuwa hakuwahi kupata boyfriend kutokana na muonekano wake, kwa akawa na insecurity. Sasa huyu mtoto alikuwa mwezi mmoja baadaye unaofuata ndio alikuwa anatimiza umri wa miaka 14. Sasa kwa kipindi kirefu alikuwa anawasumbua wazazi wake wampe nafasi ya yeye kujiunga na mtandao wa MySpace kwa sababu amekuwa akisikia shuleni wanafunzi wenzake wanapata marafiki kupitia huo mtandao, wamepata maboyfriend kupitia huo mtandao. Kwa sasa na yeye akawa anaomba wazazi wake, lakini wazazi wake kwa sababu walikuwa wanajua madhara ya mitandao ya kijamii na wao wako bize, hawawezi kuwa na uangalizi wa karibu wa mtu. Kwa hiyo kwa muda mrefu alimzuia, lakini sasa wazazi wakaona kwa sababu anatimiza miaka 14, hebu ngoja tumruhusu aingie kwenye hiyo MySpace kama zawadi ya yeye kutimiza miaka 14. Lakini ilikuwa ni kosa kubwa sana amelifanya, maana ilikuja ikapelekea huyu mtoto akaja akajitoa uhai, kwa sababu baada ya kuingia kwenye MySpace akapata request ya mvulana wa miaka 16 ambaye alikuwa anaitwa Josh Event. Huyu Josh Event akaanza mahusiano na huyu mtoto wa kike, kwa akawa anachat naye, wanaongea pamoja, wanachati kwenye kuongea, walikuwa wanachati tu. Enzi hizo ilikuwa ni kuchati, unatuma message mtu anakujibu. Kwa hiyo wakawa wanachati, wanatumiana message. Sasa huyu Megan Mayer akawa anaomba sana akutane na huyu Josh Event, lakini Josh Event akawa analeta sababu. Sasa siku zilivyoenda na mwezi ulivyokaribia kuisha, yule Josh Event akaanza kumbuli huyu Megan Mayer kupitia huo mtandao wa MySpace kwamba mbona anasikia shuleni kwenu wewe hakuna mtu ambaye anataka kuwa karibu na wewe. Mbona wewe unaonekana huna mahusiano mazuri na wenzako. Umeona? Hauna ukaribu zinaweza. Kwa akamwambia kwamba mimi siwezi kuendeleza mahusiano na wewe kwa sababu ya hivyo sababu ambazo alimtajia. Sasa manake yule mtoto wa kike kutokana na udogo wake, manake ile taarifa ya kuachana na yule mtu na tayari alishamleta kwenye dunia ambayo yeye alikuwa akiitamani kwa muda mrefu, ilimuumiza sana. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanatoka nje, walikuwa wanataka kutoka kwa pamoja waende kama family. Kwa akaambia yeye akajiandae ili watoke pamoja, lakini wakaanza kuona ukimya na mtu hatoki, kumbe yule mtoto tayari alishaji nyonga. Akajua. Sasa Baadaye sasa, wakati uchunguzi ulipokuja kufanyika, ikaja ikagundulika kumbe yule Josh Event alikuwa pia sio mvulana halisi, ni mtu alitengeneza wasihi ambao hauko sawa kwa ajili ya kutaka kujua. Alikuwa, of course, alikuwa ni rafiki yake na mama, yani best friend wa mama yake, na kwa sababu mama yake na huyo best friend walishagombana, walikuwa hawana ukaribu. Kwa hiyo best friend ni kama alikuwa anataka kujua taarifa za mama yake na yule mtoto, kwa hiyo alikuwa anaijua ile familia vizuri, ndio ikaja ikajulikana. Kwa hiyo lengo lake yule mtu ilikuwa ni kupata taarifa za upande wa pili, lakini tayari alishasababisha madhara kwa mtoto huyu ambaye alijua. Lakini kumbuka kipindi hicho serikali bado ya Marekani ilikuwa haijatengeneza sheria ya kuzuia unyanyasaji kwenye mitandao. Kwa hiyo kuanzia pale serikali ya Marekani ikatengeneza sasa sheria ya kuzuia unyanyasaji wa mitandao.
Kwenye mitandao.
Yaani ukigundulika wewe kama ni mtu umemnyanyasa mtu kwenye mtandao, maana yake utachukuliwa hatua stahiki. Umeona? Tukio jingine ni tukio ambalo lilimkuta kijana wa high school ana miaka 17, alikuwa anaitwa Jordan. Huyu Jordan alikuwa anatumia mtandao wa Facebook. Ni mwaka 2017. Akapata mwaliko wa rafiki ambaye alikuwa wa kike. Kumbuka familia ya huyu kijana ilikuwa ni familia ya kidini na familia pia ilikuwa inaheshimika. Alipata ule mwaliko, alikuwa ni mdada, wakatengeneza urafiki, wakaanza kuwasiliana. Ikafika sehemu wakaanza hadi kutumiana picha za faragha. Wanaita sextortion. Sextortion ni hali ya ile mtu anakuomba picha na wewe unamtumia picha kwa ajili ya mambo yenu mnayojua. Kwa hiyo baada ya kutuma yeye zile video zake na picha zake, kumbe yule hakuwa dada. Walikuwa ni wale watu wanaitwa scammers kwenye mitandao ya kijamii ambao lengo lao ni kujipatia kipato kupitia mitandao ya kijamii kwa njia zisizo rasmi. Kwa hiyo akamwambia, sasa bwana, wewe kwa kuwa umetumia hizi video, umetuma na hizi picha, walikuwa ni wa Nigeria watatu. Kwa hiyo sisi tunataka utulipe $1,000. Kumbuka ni mtoto wa high school, hana kazi. Yeye alikuwa hana hiyo hela. Wakawa wanamtishia, tutatuma hizi picha shuleni kwako, tutatuma, kwa sababu kumbuka ameweka wasi wake anasoma wapi, wajii wake anasoma wapi. Kwa maana yake wakamtishia watatuma shule. Maana yake akifikiria yeye kutuma shule zile picha, maana yake zitaharibu image yake kwa wazazi pia, kwa sababu anaheshimika, itaharibu image ya wazazi. Kwa hiyo waka blackmail kama hivyo, blackmail kama hivyo. Kwa hiyo wakamwambia atumie dola 1,000, lakini hakuwa na 1,000, akawatumia dola 300, akamwambia hiyo ndio hela ambayo niko nayo peke yake. Wale watu wakasema hii haitoshi, tutatuma hizi picha. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba yule kijana akawatumia message kwamba mimi nitaenda kujiua. Wale jamaa akamwambia jiue tena, kama inawezekana sisi tukiweza tutakuja kukuua. Umeona? Kwa hiyo ule maamuzi kijana aliyachukua, alijipiga risasi akatoa uhai wake. Umeona? Lakini baadaye uchunguzi ulikuja kufanyika, wakagundulika ni raia wa Nigeria kama nilivyosema. Serikali ya Marekani ikawasiliana na serikali ya Nigeria, wale wakafanya extradition kupelekwa Marekani kwa ajili ya kuhukumiwa kwa sheria za Marekani. Maana kwao hiyo Cyberbullying Act walishaitengeneza kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wale watu wakapelekwa kule kwa ajili. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo kwa mfano kama huyo cyberbullying and harassment ilitumika. Lakini pia privacy, unaona namna gani ambayo inaingia hapo. Watu wanashare privacy zako. Umeona faragha zako wewe unashare. Pia kwa mfano mwingine ambao umetokea mwaka huu, mwaka hata hujasogea sana, lakini kuna matukio tayari yashatokea. Kuna mmoja ya kijana alionekana akienda live, na alijiua akiwa live, alipiga risasi akiwa live. Na sababu ya kujipiga risasi ni kwa sababu alitapeliwa dola 500 na hawa mascammers. Unaweza message zinakuja, tuna biashara tunataka tufanye biashara, Tutapata sana fedha nyingi, tutatengeneza sana fedha nyingi kupitia hizi biashara. Umeona? Kwa hiyo wale scammers wakamgilibu, wakatuma zile hela na mwisho wa siku ikapelekea yeye kupoteza. Sasa walichokifanya kibaya zaidi, wakatengeneza hadi meme ambayo inatumia jina la yule jamaa wanasema ni kufanyaje? Yaani mtu akitumia
Kwa blackmail.
So blackmail, yani ni kama mtu anakubully, yani sio anakubully, sio ni bullying.
Yaani ana take advantage ya situation yao.
Yani kwa mfano sasa hivi umefanya jambo alafu lile jambo watu walifanya ni funny, la kuchekesha.
Ah, okay. So I think kama ni humiliation fulani.
Ehe, kama kwa kumi walimhumiliate. Umeona? Kwa hiyo yule mtu akajisikia vibaya mpaka akaenda akajipiga risasi. Na kwa mfano kuna meme moja inaonyesha bibi mmoja anakwambia, yani nimechanganyikiwa, niko obvious kabisa. Umeona? Yule bibi alizungumza akiwa anajaribu kuelezea hisia zake, lakini watu walivigeuza. Sasa mfano yule bibi akiiona hivi, maana yake atajisikia vibaya. Watu wanamtroll, yes, wanaita trolling. Umeona? Yaani wana kutroll. Umeona? Kwa hiyo ndo namna ambavyo huyo kijana aliweza kuyamaliza maisha yake. Ni kijana wa miaka 23. Aliweza kutoa uhai wake. Ni vijana wadogo sana, na bahati mbaya sana wahanga wa cyber bullying au harassment ni vijana au wanaotapeliwa ni vijana, kwa sababu uzoefu wa dunia ilivyo na taarifa za dunia ilivyo, mara nyingi wanaamini katika mafanikio ya haraka haraka, au wanaamini katika mtu ambaye anagusa hisia zao zaidi ya mtu ambaye anakwambia ukweli.
Vijana. Okay. Swali jingine ni nini hasa kifanyike ili kupunguza na kuondokana na changamoto hii?
Ili kupunguza na kuondokana na changamoto hii, kuna baadhi ya hatua kama mtu wewe binafsi ni lazima uzichukue. Cha kwanza ni kujaribu kudhibiti hali ya uraibu. Kama ambavyo ulitoa statement yako, nimekusikia ukisema mwanzoni kwamba ni kama cocaine. Na ndivyo hivyo mitandao ya kijamii ilivyo. Unaanza kutumia taratibu, lakini unajikuta umetumbukia, huwezi kutoka. Kwa hiyo kwa mtu binafsi anaweza akaamua kama alikuwa anatumia simu yake au mitandao ya kijamii masaa mengi kwa siku, anaweza akaanza kupunguza kila siku dakika 30. Unaweza ukaamua dakika 30, na sio dakika 30 kwa sababu una kazi ya kufanya. Hapana. Unaweza ukasema nikiwa nimekaa sina cha kufanya chochote, labda nimerudi nyumbani, kama unafanya kazi au unafanya biashara, unaweza ukachukua simu yako ukaiweka hapo, ukakaa dakika 30 bila ya kuishika. Umeelewa? Au unaweza njia nyingine ambayo kama mimi ambayo nimeifanya, ukatumia njia ya kuzima notification ili zisikudisturb. Yaani unafanya kazi ukisikia klik klik, unaanza kuacha kufanya kazi, unaanza kuangalia notification.
Una concentrate.
Kwa hiyo pia unaweza ukadhibiti kwa njia hiyo, ukaanza kudhibiti kwa njia hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu hivyo ambavyo mimi naviona mtu binafsi akivizingatia na kuvifanya vitamsaidia sana kutoka kwenye uraibu, kutoka kwenye hiyo hali. Sababu hiyo hali inapelekea tumekuwa na kizazi ambacho hakizalishi vizuri.
Okay.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya wanashindwa kucontrol social media, wana matumizi yake. Watu wanatumia sana social media na wanatumia social media in the way of distracting their mind, sio kwa ajili ya kupata maarifa, kwa ajili ya kuongeza vitu ambavyo havifai kichwani.
Okay.
Na hali hii watu wamekuwa wanaona ni kawaida, mtu anaona fun meme. Unaweza ukaangalia ukichukua siku yako nzima, masaa ambayo uli produce chochote na masaa ambayo ulipoteza kwenye social media, utakuta umetumia masaa mengi sana kwenye social media, huja produce chochote au hujaingiza maarifa yoyote, zaidi tu umeingiza chuki.
Social media, yeah. Ni kweli.
Siku hizi watu wamekuwa wajanja, wamekuwa wakitengeneza hata clip ambazo zinakuhamasisha, labda mtu fulani kufanyia hivi. Siku hizi umeona hata ma content ya single mothers, watu wana hype single mothers kwamba Wewe bwana, ukiona mwanaume anakusumbua, tafuta katoto kazuri ukalee peke yako, achana na masuala ya wanaume. Lakini hakuna kitu kigumu na kibaya kama kumlelea mtoto peke yako.
Ni kweli.
Inaumiza sana. Yaani ukikaa na single mothers wengi wanalalamika, ni hali ya uchungu sana. Huna wa kumsimulia, huna wa kumwambia, huna ambaye anajua machungu na hasa ukutane pia na baba ambaye ni irresponsible, baba ambaye sio mwajibikaji. Yaani ndo hapo uchungu utaanza kuuona mara 10. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana pia kutake control of your social media. Lakini pia lazima ujifunze kutafuta vyanzo halisi au vya kuaminika ili kucounter attack athari za misinformations. Unapopata taarifa labda fulani amefariki au ajali fulani imetokea, kabla ya wewe kurush kuamini ile taarifa, unatakiwa utafute vile vyanzo halisi. Kuna vyanzo vya vyombo vya habari vikubwa vinavyoheshimika, unaweza ukaenda ukaangalia, je, hii taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa kijamii na huyu mtu ni ya kweli? Kwa sababu siku hizi umeona hata hivyo vyombo vya habari ambavyo ni vikubwa na vya kuaminika vimekuwa vyenyewe vikilalamika, kuna watu wanatumia picha zao na logo zao kutengeneza kwamba ni wao wameposti. Umeona? Lakini pili, kwa mfano, kupe mfano mzuri sana. Siku hizi kuna baadhi ya soda unasikia msinywe soda fulani kwa sababu ile soda imewekwa virusi vya ukimwi. Lengo lake ni kutengeneza chaos kwenye jamii. Lengo lake ni kuichafua ile soda kwenye jamii, ili ujue kwamba ni kweli ile soda ina changamoto au haina.
Yeah, brand ya watu.
Nenda kwenye mamlaka husika ambao TFDA kwa mfano ni mamlaka ya chakula ambao ndo wanaangalia masuala ya mlaji, wanamlinda mlaji. Au nenda kwenye kiwanda husika, angalia taarifa wanazotoa, maana wao pia wakiona kama kuna changamoto kwenye bidhaa yao ni rahisi wao kuwasiliana na jamii, maanake wana vitengo vya public relation, maanake watatoa taarifa rasmi kwamba kuna changamoto hii. Lakini mtu unapopata taarifa ya misinformation wewe ukaichukua tu kama ilivyo na wewe ukaisambaza, maanake na wewe umehusika kwenye kusambaza hiyo taarifa ambayo sio rasmi au isiyo na ukweli. Umeona? Kitu kingine ni pia wewe binafsi yako uwe makini na taarifa zako za faragha. Kwa mfano kwenye social media zako kwa nini unaizipa permission ya labda mic? Kwa nini permission ya kuaccess picha zako? Kwa nini? Si umeelewa? Maana yake they collect your photos. Si umeelewa? Maana yake wewe privacy yako ni lazima uhakikishe ni nzuri, lakini pia lazima uweke password kwenye nani yako, kwenye mitandao yako ya kijamii. Na password iwe password strong, ili mtu siku hizi, juzi hapa bilionea Mtanzania Mo alikuwa analalamika page yake ya X imeibiwa. Watu wamehack page ya X, wameanza kuandika vitu ambavyo havipo. Wameanza kusema sio Mo anatoa misaada, Mo changieni, yani umeelewa? Wametoa taarifa za uongo uongo sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa anashauri sana pia unapokuwa na mtandao wa kijamii, hakikisha taarifa zako za faragha unazifungia vizuri. Hakikisha mtandao wako wa kijamii unaulinda ili uweze kuzuia hali kama. Lakini pia usitoe taarifa zako za ndani, kwa sababu zitakuja kutumika kukuumiza wewe. Mtu anaweza akatumia jina lako kutapeli watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri sana hizi taarifa kuzifunga, yaani mtu asiwe na access rahisi ya kuzipata. Usiandike kwenye bio yako ukajielezea kila kitu kuhusiana na mimi fulani, nimesoma hichi, nimesoma kile, nimeachieve hichi, majambazi pia wanasoma. Mimi ni business owner na kwa siku naweza kuingiza milioni 10.
Kwenye biography yako. Sasa kwa mfano kama unataka uadvertise, kwa mfano kuna wengine labda tuseme kwenye Instagram page ameweka pale labda jina lake afu amejitag kwenye page zake nyingine za biashara na ameandika qualification yake ili kuvutia labda wateja.
Si haina.
Labda kama una deal na tuseme labda ni mambo ya HR ukaandika HR Ehe, wewe kwamba ni HR nayo ni mbaya.
Ni mbaya kwa sababu fikiria mimi sasa, mimi ni tapeli, nimechukua jina lako, najua kabisa umesoma HR, umeandika umesoma chuo, labda chuo fulani, umeanza mwaka fulani mpaka mwaka fulani ukamaliza shule, nimezaliwa mwaka fulani, namba yangu ya simu ni hii. Haya, napiga simu sasa labda kwenye mtu ambaye namjua, naigiza sauti, bwana mimi fulani, au natuma message, mimi fulani bwana, nimepoteza simu yangu, kwa hiyo nitumie hiyo hela kupitia namba fulani. Sio mimi ni HR fulani. Si umeona? Kwa mtu anajua wasifu wako, anaweza leo hii useme mtu anamfuata mama yako, anambia bana, nimekutana na fulani ana shida fulani, labda amekamatwa, nipe shilingi 10,000 niende nikamtoe, au 100,000 niende nikamtoe. Kwa sababu ya nini? Ame access taarifa zako umeziweka kwenye mitandao ya kijamii. Maanake wewe unafahamika sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni rahisi kwa watu kukujua na kujua wanazitumiaje taarifa zako. Hizi taarifa unaweza usio unaelewa namna ambavyo watu wanaweza kuzitumia, lakini watu wanaweza kuzitumia kwa wao wanavyojua. Ndio kwa mfano nimetoa, mtu anaweza akatumia taarifa zako kufungua peji nyingine ambayo inafanana na ya kwako. Umeona? Kwa sababu anakufahamu, kwa sababu amekuona, kwa sababu alafu kila unachokifanya unakipost. Kwa mtu anajua maisha yako, anajua unafanyaga nini, uko vipi. Ni rahisi kuona wasifu wako kupitia mitandao ya kijamii. Ni rahisi kuanza kumjua huyu mtu ni mtu aina gani kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kile anachoposti unakiona, anaandika nini unakiona, anaeleza mawazo gani unayaona. Kwa maana yake privacy yako kwenye mitandao ya kijamii haipo. Yaani wewe faragha yako wewe mwenyewe binafsi, maisha yako binafsi yote umeanika. Ukienda huku umeanika, ukila hichi umeanika. Ni rahisi watu kuanza kukufahamu na watu wakaanza kutumia udhaifu wako wewe kupata kitu wanachokitaka kutoka kwako. Umenipata?
Okay.
Kwamba kupitia mitandao ya kijamii pia inabidi tulinde taarifa zetu za faragha. Lakini pia kitu kingine ambacho mtu anaweza akafanya ni kurudisha ile hali ya kuwa na face to face interactions. Unapotoka au unapokuwa na watu kwenye jamii, badala ya kuwekeza umakini wako kwenye kutumia kifaa chako cha mawasiliano, ni muhimu sana wewe kuanza kuzungumza na wale watu. Ni muhimu kuanza kuwa na interaction, maanake utaanza kujua tabia za watu, utaanza kujua watu walivyo, utajua namna ya kuwasiliana na watu, utajua namna ya kuingiliana na watu ili kupata unachokitaka. Lakini wewe ukijifungia kwenye social media, usipokuwa unawasiliana na watu, usipokuwa unakutana na watu, ni rahisi wewe kupoteza touch na watu, ni rahisi wewe kupoteza ukaribu na watu. Unajua, na the more mnavyokutana ndivyo the more mnavyojenga urafiki. Rafiki yako huko kwenye mitandao ya kijamii ni yupo tu basi kwa sababu tu sababu ni rafiki, lakini kiuhalisia ni kama hamko pamoja. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe kujenga tabia ya kukutana moja kwa moja, kuweza kujenga, na hii itakusaidia kwako wewe hasa kwa mfano kwenye vile vitu, kwa mfano kama nimezungumza malezi ya watoto, unaanza kusoma tabia za watoto wako, unaanza kuona kama mtoto ana tabia ya ukorofi, unaanza kuiona. Kama ana tabia ya wizi, unaanza kuiona. Kwa sababu gani? Wewe badala ya kuanza kuongea na simu yako, umekuja nyumbani kuongea na watu ambao huwaoni, mwisho wa siku unapoteza touch na watoto, unashindwa kujua tabia za watoto. Siku hizi imekuwa ni jambo la kusikitisha sana. Mnaenda kwenye hafla fulani au sherehe fulani au mkutano fulani, pale wengi hawapo pale. Utakuta mwingine yuko bichi, utakuta mwingine yuko kwenye mpira, utakuta mwingine yuko kwenye umbea, lakini tukio lililowakutanisha pale ni tukio la sherehe. Watu muda mwingi umeshuhudia siku hizi, kila mtu ni mwandishi wa habari, yuko na simu yake, anajichukua, anachukua tukio zima, hataki kupitwa na chochote. Watu siku hizi wamekuwa wakienda, hawaendi maeneo kuenjoy lile kuwepo kwenye lile eneo au kuenjoy lile tukio. Wengi wamekuwa wako pale kwa ajili ya kupata zile picha tu, ili aonyeshe wenzake nipo sehemu fulani, awe na picha nzuri, akonga watu nyoyo, onyesha mimi maisha yangu ni ya furaha kiasi hichi na nini. Lakini kiuhalisia ule mkusanyiko pale, watu hapo, watu wamekuwa wakienda kwenye mkusanyiko, labda wanaenda weekend labda kupata kitu kunywa pamoja, kuongea pamoja, lakini kiuhalisia wamekusanyika watu wengi ambao hawapo sehemu moja, they are isolated, wako lonely. Inaongeza pia isolation. Yani mtu unakuwa uko mbali, yani unajiweka mbali na wenzako, kwa sababu unapokutana mkaanza hata mawazo mazuri yatapatikana, lakini unapofika kila mtu simu, picha, sijui mwisho wa siku mnakuwa kuna kikundi kikubwa cha watu ambacho hakiwasiliani.
Yaani kama Kama amekuja kulindana.
Kitu kama hicho. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ili hizo athari au athari hasi zisikuumize sana, unaweza ukajipa ukaamua kutumia mitandao ya kijamii kupata kufuatilia vile vitu ambavyo vitakuwa vinaijenga akili yako. Ukaamua kutumia sasa in a positive way, kwanza kutafuta page ambazo labda kama wewe ni unataka biashara labda ya viatu, ukaanza kupitia kwenye peji za biashara za viatu, au ukapitia kwenye zile peji ambazo zinaonyesha namna gani labda ya kutengeneza kitu fulani, au peji za kidini ambazo zinatoa mahusia na mawaidha ya namna gani ya kuishi vizuri na kumrejea Mwenyezi Mungu. Lakini pia unaweza ukatumia social media yako kuweza kutangaza bidhaa zako kama unavyosema, au kuonyesha kipaji chako, au ukatumia maarifa ambayo uko nayo kuielimisha jamii. Unaweza ukaanza kutafuta peji ambazo zinatoa hayo maarifa, ukaanza kujifunza, ukaanza kuona ni namna gani wengine labda wanakabiliana na changamoto ambazo wako nazo. Umeona? Kwa hivi ambavyo nimevieleza na nimevitaja, naamini watu wakijaribu kuvifuatilia na kuvishikilia itatusaidia sana kuondokana na tatizo la hizi athari hasi ambazo zinashika kasi sana kwenye jamii, zinaumiza sana jamii, zinapelekea madhara makubwa sana kwenye jamii.
Okay. Sasa Steve, umekuwa unatupa bonus sana vipindi hivyo vingine vilivyopita. Leo una bonus gani kwenye mada yetu ya leo?
Kwa leo nataka nizungumze kitu ambacho sisi kama jamii ni lazima tukifahamu. Na ninachokizungumza hapa ni kwa ajili ya kusaidiana kwenye maisha ya baadaye. Unajua familia ni taasisi. Na ni taasisi ambayo inatengeneza nchi kwa ujumla. Na hii taasisi kama zilivyo serikali ya nchi au za kifalme au vipi, hizi pia zina muda wake wa mamlaka. Na ni vizuri sana kipindi ambacho wewe una mamlaka ukatumia mamlaka yako vizuri, ili baadaye yasije yakakuletea madhara. Mara nyingi taasisi au familia huwa zinatengenezwa na vijana kuanzia miaka 20 na kuendelea. Sasa katika tafiti zilizofanyika ni kwamba mwanaume ndo anasemekana ni kichwa cha familia, ni mwongoza njia. Mwanamke ni msimamiaji, watoto ni wananchi wanaongozwa. Kwa kuanzia umri wa miaka 20 mpaka miaka 55 mpaka 60, hapa ni kipindi ambacho mwanaume anakuwa na mamlaka. Anaweza akaamua chochote anachokifanya kwenye familia kwa sababu ya fedha labda alizokuwa nazo, kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo. Sasa mwanaume anabidi awe makini sana kwenye hichi kipindi. Asitumie hichi kipindi kumnyanyasa mke wake, asitumie hichi kipindi kuwanyanyasa watoto. Ndio maana baadaye wanaume wengi ambao wamezeeka utakuta wanaanza kulalamika kwamba watoto wanampendelea sana mama, watoto wanampenda sana mama, mimi hawanijali, nimetoa hela zangu kuwalelea, nimetoa muda wangu, lakini anashindwa kujua hawa watoto waliwanyanyasa, hawa watoto waliwaumiza kwa kipindi kimoja au kingine. Kwa hiyo sasa madhara anayokuja kuyapata ni madhara ambayo akishavuka umri wa miaka 60 na kwenda mbele.
Ukishafika mwanaume ukishafika umri wa miaka 60, maana yake unatoa hatamu yako wewe, unamkabidhi mama.
Mm. Mm. Okay.
Mama ndo kipindi hichi anakuwa na nguvu. Hapa ndo kipindi watoto labda wako chuo kikuu, wengine ndo anaanza kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama ndo anaanza kuwa na sauti kwenye nyumba.
Yeah.
Mama ndo anaanza kuwa na mamlaka kwenye nyumba.
Mm. Mm.
Chochote baba anachotaka kufanya lazima kiwe approved na mama.
Na mama. Eh.
Kwa sasa mazingira gani ulimtengenezea huyu mke wako kipindi
Ulivyokuwa na nguvu.
ulivyokuwa na nguvu?
Eh.
Hapa ndo utaanza kuyaona mavuno yake.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana mtu msingi wako wa mwanzo ukawa mzuri.
Nzuri.
Kwa mama anaposhika mamlaka atafanya kile ambacho yeye anaona. Ndio kipindi hicho wakuta mtu analalamika, mke wangu mimi hanipi chakula, hanijali, anasafiri sijui nini.
Mm.
Kwa sababu watoto wote wakitaka kitu wanatuma kwa mama, wanapitia kwa mama.
Mm. Mm. Mm.
Kama mama ndo alikuwa mtu wa karibu, baba alikuwa mtu wa karibu, baba ulikuwa busy, unarudi saa 8 za usiku, ukirudi umelewa, au kama hujalewa ukirudi na hasira unambonda mama yao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku watoto kumbe wanakiona, wanakibeba.
Wanakibeba kile kitu.
Kwa hiyo sasa mama wanaona ndo wakati huo wa miaka, wewe umeshakuwa na miaka 60, ndo muda washaanza kupata fedha na uwezo wa kumtunza mama, ndo mama wanaona ni muda wa kumpa faraja mama yao.
Mm. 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 Mama yao.
Tuko pamoja.
Yes.
Lakini pia kipindi cha tatu ni kipindi sasa ambacho baba na mama hawana tena nguvu, hawana uwezo tena wa kupambana na changamoto zao.
Mm. Mm. Mm.
Hapa ndo kipindi ambacho wanawapa mamlaka watoto.
Mm.
Chochote kile kinachoendelea kwenye familia, watoto ndo wenye maamuzi.
Mm.
Unakuta wazazi wanaumwa, watoto ndo wanaamua either waende hospitali au wasiende, wafanye hichi ndo unakuta kipindi ambacho anamtafutia mfanyakazi fulani, ndo kipindi ambacho baba akitaka au wazazi wakitaka kufanya chochote lazima wapige simu kwa mtoto kwanza atoe kibali kwamba sasa mnaweza mkaendelea kufanya.
Mm. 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 Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza misingi mizuri katika familia, kwa sababu nyie kama wazazi, kama mtatengeneza muda mbaya na watoto wenu katika kipindi hichi ambacho nyie mna nguvu, ambacho kipindi ambacho mpaswa muongoze kwenye njia iliyokuwa sawa, mtakuja kuvuna shida.
Mm. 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 Mm.
Ndio ile unasikia baba, nani mtoto amwangalii baba yake.
Mm.
Kwa nini? Kutokana na wewe baba hukuwa unamwangalia mtoto, au mtoto haangalii familia, au anawapiga wazazi, au anawatukana wazazi.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu nyie kipindi hicho ambacho mlipaswa mwatengeneze wawe vizuri, hamkuutumia huo muda vizuri.
Mm. Mm.
Matokeo yake mmetengeneza kizazi ambacho kina matatizo.
Okay.
Kwa hiyo ndo bonus yangu ya leo.
Mm.
Naamini tulikuwa tumeokota chochote kile.
Okay, asante sana. Karibuni tena siku nyingine katika kipindi chetu cha 19.